Karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya, na kwa siku ya leo tunataka tutengeneze juice maalum kwa ajili ya kuongeza kumbukumbu, tunaita memory. Kuna vitu ambavyo tumeviandaa mbele yetu, vitu kama vitano ambavyo tunaenda kuvitumia. Kitu cha kwanza ndugu mtazamaji, tutakuwa na parachichi kama mawili au unaweza ukatumia moja iliyoiva vizuri. Lakini kitu cha pili tunaenda kutumia karanga, tumezimenya. Lakini pia ndugu mtazamaji, tutakuwa na ndizi za kuiva. Utachukua ndizi tatu kubwa nzuri, tunakatakata kama unavyoona. Na kingine ndugu mtazamaji, tutakuwa na unga wa maziwa ya ng'ombe yaliyokaushwa, utatumia vijiko vikubwa vitano. Na kingine ndugu mtazamaji, tutakuwa na unga wa maziwa ya soya, tumeshaandaa kama inavyoonekana, tunaenda kuchukua vijiko vikubwa vitano pia. Lakini pia juisi hii inaweza ikafaa sana kwa wakina baba na kwa wakina mama, kwa wale ambao hisia ziko mbali sana hasa katika tendo la ndoa. Kwa hivyo ni nzuri sana, na pia inafaa kwa mtu ambaye ana uchovu hali ya juu, fatigue. Kwa hiyo inaweza kukusaidia sana. Bila kupoteza muda ndugu mtazamaji, sote kwa pamoja tuende tukaangalie namna ya kuandaa hivi vitu. Na hapa ndugu mtazamaji, tunasaga karanga zetu, tunaweka maji kiasi. Baada ya kusaga karanga, tutakuja kusaga ndizi pamoja na parachichi. Hapa tunaenda kusaga parachichi pamoja na ndizi za kuiva kwa pamoja, tunaweka maji. Juisi zetu zinapendeza kabisa. Hapo ni parachichi pamoja na ndizi, lakini mchanganyiko huo unaoona hapo ni karanga, lakini pia kuna maziwa ya ng'ombe ya unga, lakini pia kuna maziwa ya soya ya unga. Kwa hivyo tunaenda kwa pamoja kuvichanganya. Na ndugu mtazamaji, kama mnavyoona huu ndio mtori wetu umeshakamilika. Kwa hiyo unaweza ukatumia glasi moja kutwa mara tatu, na angalau mfululizo ndani ya wiki mbili hivi, utaona maajabu. Ni nzuri sana kwenye mfumo wa uzazi, lakini pia kuongeza kumbukumbu, na ni chakula kizuri sana cha watoto. Na ndugu mtazamaji, sina la ziada, tukutane katika video nyingine.